Natumai upo poa kabisa mtu wangu mpenzi, endelea kuwa mwanafamilia Top Vibe TZ. Kikubwa mtu wangu kwa siku ya leo ni kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuweza kuachia ngoma yake mpya kabisa inaenda kwa jina la Wapo, na ni ngoma ambayo ameweza kuiachia muda mfupi tu katika akaunti yake ya YouTube, na ni ngoma ambayo ameweza kuonyesha mapokezi makubwa kabisa, na ni ngoma ambayo kwa upande wa Harmonize inaonekana kuwa ngoma ya funga mwaka 2020 kwa sababu ni ngoma ambayo ameweza kuiachia ndani ya masaa machache tuingie mwaka mpya. Na ngoma hii watu wengi wameamini kabisa kwamba itafanya poa kwa sababu ngoma hii aliyoweza kuiachia Harmonize ni ngoma ambayo ameweza kuimba kwa staili ya kipekee, na licha ya kuimba kwa staili ya kipekee, Harmonize ameweza kuwataja wale maadui zake wote ambao wanamfuatilia katika mziki ili waweze kumkwamisha. Lakini katika ngoma ya Wapo ambayo Harmonize ameweza kuidondosha katika akaunti yake ya YouTube ambayo ni audio, ni ngoma ambayo pia kwa upande wa mashabiki wameweza kuipokea vizuri, kwa sababu tumeona kabisa kwamba upekee wa Harmonize kuweza kuendelea kuonyesha kipaji chake na kuaminisha Watanzania kwamba anaweza kuimba, basi mashabiki wameweza kuipokea ngoma hiyo vizuri vizuri kabisa. Lakini mtu wangu, endelee kukwambia basi, kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, nikukaribishe kubonyeza button hiyo, kisha ukimaliza utabonyeza alama kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata update zetu za Top Vibe TZ. Kingine usichokijua kuhusu ngoma ya Wapo ambayo Harmonize ameweza kuiachia ni kwamba Harmonize ameweza kuongelea maisha yake ya muziki na pia ameweza kuongelea maisha ya mabifu katika muziki, na pia ameweza kuongelea ni jinsi gani watu wengi wanatamani kwamba asiweze kuendelea na mziki kwa sababu ya mziki wa Bongo Flava kuwa na competition kubwa sana. Lakini Harmonize katika hiyo ngoma pia ameweza kuwataja wale wafuasi ambao wanampa sapoti. Licha ya wale wanaompa sapoti, pia ameweza kuwataja wale ambao hawataki Harmonize aendelee kufanya mziki na kusikika. Basi mtu wangu, niendelee tu kukwambia basi, kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini iliandikwa subscribe, na kukaribisha kubonyeza button hiyo ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Top Vibe TZ. Asanteni sana, bye bye. Langu jina ni Mr. Joe, till next time.